Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha tena katika siku yetu hii ya leo, siku ya Jumatano, tupate kujifunza na kutafakari neno la Mungu kwa njia ya mtandao kutokea hapa hapa KKKT Dayosisi ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road, katika ibada yetu ya lunch hour. Karibu uweze kuungana pamoja nasi kwa njia hii ya mtandao, na tunakuomba sana mpendwa mwana wa Mungu ushiriki kuieneza injili ya Yesu Kristo kwa kushare hii link na kwa kusubscribe ili uweze kuwa na mwendelezo mzuri wa mafundisho haya, lakini pia kwa kulike na kualika wengine kadri ambavyo Roho Mungu anakupa neema ya kuwasiliana na watu kwa njia ya mtandao. Na hapo chini kuna namba za account pamoja na namba za simu, ni namba za usharika. Moja kwa moja ukituma sadaka yako inakuwa imeingia katika kazi ya injili kutokea hapa madhabahu ya KKKT Arusha Road. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaendelea, ninaomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza na kulibariki jina lako. Sante kwa ajili ya neema na kibali ulichotupa tena kwa siku hii ya leo kukutana kwa njia ya mtandao. Ninaomba neema yako na Roho Mtakatifu wako aendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kujifunza neno lako, lakini pia na maombi ambayo Bwana tunayaleta mbele za uso wako. Mungu wa rehema, Baba Mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Mafundisho haya Mungu ni kwa ajili ya kushughulika na vifungo vya kiroho dhidi ya kushughulika na vifungo vyote vya kiroho vinavyotoka kwa shetani. Ninakusihi neema yako e Bwana iwe pamoja nasi. Kadri tunavyozidi kujifunza ndivyo Bwana aendelee kushughulika na maisha ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu, uwepo wako ukatufunike, uanze nasi na umalize nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niwakumbushe kichwa ambacho tunatembea nacho kinasema kushughulika ama vita vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Vita vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Na siku ya jana tuliangalia vifungo vinavyotoka kwa Mungu moja kwa moja, tukaangalia ni vifungo vya namna gani, lakini pia tukaangalia na mifano kadha wa kadha kutoka kwa Ezekieli sura ile ya 3 mstari wa 26 na 27, tukaangalia na Ezekieli tena sura ile ya 24 mstari wa 15 na ule mstari wa 18, lakini pia tuliangalia kwa Yeremia 16 mstari wa kwanza na wa pili, tukaangalia mifano hiyo na tukaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kuachilia vifungo vya moja kwa moja katika maisha ya watoto wake kwa lengo la kuwajenga, kuwaimarisha, kuwarudisha kwenye mstari, kuwaandaa kwa ajili ya kazi, lakini pia wakati mwingine kwa ajili ya kuwalea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tuangalie aina ya tatu ya vifungo vya kiroho, ni vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu. Sasa hivi ni vifungo ambavyo vinatokana na uamuzi wako mwenyewe. Hapa shetani hahusiki wala Mungu hahusiki, ila ni wewe mwenyewe juu ya matumizi ya akili yako, fikra na mitazamo yako juu ya hali halisi inayokuzunguka katika maisha ya kwako, inaamua kuachilia vifungo vya kiroho kwenye maisha ya kwako. Yaani huo uamuzi wa kwako ndio wakati mwingine unafungulia mlango sasa wa huyu shetani, nguvu za giza, mamlaka za kuzimu, mapepo wabaya kuweza kuingia kwenye maisha ya kwako kutokana na aina ya maamuzi ambayo wewe mwenyewe unayafanya kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa tunaposema vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu, nini kitu gani ambacho tunatamani uweze kuelewa mpendwa mtu wa Mungu? Hivi ni vifungo, ni jumla ya changamoto zote za kiroho, jumla ya changamoto zote za kimwili, jumla ya changamoto zote za kihisia zinazotokana na maamuzi mabaya au kuchagua mambo nje ya mapenzi ya Mungu. Ninarudia tena, vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu. Hivi ni vifungo ama ni jumla ya changamoto zote za kiroho, Changamoto zote za kimwili na changamoto zote za kihisia zinazotokana na maamuzi mabaya au kuchagua mambo nje ya mapenzi ya Mungu. Maana yake ni kwamba ni vifungo ambavyo mtu mwenyewe hujisababishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajitengenezea mazingira ya wewe mwenyewe kuingia katika vifungo. Na shetani anapotuona ya kwamba wakati mwingine tunafanya mambo ama tunajiamulia mfumo wa maisha, tunajiamulia kufanya baadhi ya mambo ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu, hapo ni kumfungulia mlango adui shetani aweze kuingia kwenye maisha ya kwako, kwa sababu umeamua kuacha makusudi na mapenzi ya Mungu, unafuata mambo ya kwako. Na sisi kama wana wa Mungu tunasema Warumi 8 ule mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ni kukupe ili angalizo mwana wa Mungu, maadamu wewe umemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo. Usije ukafanya kuamua jambo lolote kwenye maisha ya kwako nje na makusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na tutakuja kujifunza somo lingine siku za mbele zijazo huko, tutakuja kujifunza kwa habari ya kufanya maamuzi sahihi, ni jinsi gani ambavyo sisi kama wana wa Mungu tunapaswa kuwa na uangalifu katika eneo hilo. Kwa hiyo vifungo hivi vina sifa gani sasa, ili uweze kuvitofautisha na vifungo vinavyotoka kwa shetani, ili uweze kuvitofautisha na vifungo vinavyotoka kwa Mungu kupitia kwa shetani, na ili uweze kuvitofautisha na vifungo vinavyotoka kwa Mungu moja kwa moja. Ukifahamu hivi na ukitambua hili, utakuwa makini sana kwenye maisha yako ya kila siku juu ya mambo mbalimbali unayoyaamua na kuyafanya katika maisha ya kwako. Sifa ya kwanza ya vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu binafsi, jambo la kwanza, hutokana na dhambi au uasi wa hiari ya mtu mwenyewe. Yaani wewe kumuasi Mungu, wewe kutenda dhambi, wewe kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa kuamua tu wewe mwenyewe binafsi yako, si kwa sababu ya Mungu kuruhusu adui aje akuletee majaribu kwako ukajikuta unatenda dhambi. Ni wewe mwenyewe kwa hiari yako, kwa akili yako na kwa utashi wako unaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tayari hapo unakuwa umeruhusu vifungo kwenye maisha yako. Mtume Paulo anasemaje katika Warumi sura ile ya 2 mstari wa 8 na wa 9? Warumi sura ile ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, na wale wenye fitina wasioitii kweli, bali wakubalio dhuluma, watapata hasira na ghadhabu. Mstari wa 9, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni neno la Mungu kupitia kinywa cha Mtume Paulo. Yeyote ambaye anakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, yeyote ambaye anapingana na kweli ya Kristo, yeyote anayepingana na neno la Mungu linamwelekeza afanye nini katika ulimwengu huu, katika maisha haya, huyo tayari anakuwa amefungulia mlango wa dhiki, anakuwa amefungulia mlango wa shida juu yake katika maisha ya kwake. Na asipokuwa makini, anaweza akawa amefungulia maisha, mfumo wa maisha namna hiyo hata katika kizazi chake. Tunakwenda pamoja wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unakuta uamuzi wako binafsi ndio unaoweza kutoa hatima ya maisha ya kwako, wakati mwingine hatima ya kizazi cha kwako, kwa sababu kama neno la Mungu linasema Mungu anaweza kupatiliza uovu wa baba zao kizazi cha kwanza hata kizazi cha nne. Uwe na uhakika kabisa uamuzi wa kwako wa kutenda dhambi, unapofungulia mlango wa vifungo vya kiroho kwenye maisha ya kwako, unapomkaribisha shetani kuyamiliki na kuyatawala maisha ya kwako, unapokubali kuwa mtumwa wa dhambi, uwe na uhakika kabisa kama hutokuwa na moyo wa toba kwa Mungu, unaweza ukasababisha hata na kizazi chako Tembea katika dhiki na tabu katika maisha yao ya siku zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini Ayubu anasemaje? Ayubu sura ile ya 4 ule mstari wa 8. Ayubu sura ya 4 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yayo hayo. Ninarudia tena, Ayubu 4 mstari wa 8, Biblia inasema, kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yayo hayo. Haleluya! Yani kitendo cha wewe kuamua kuishi maisha ya dhambi, kitendo cha wewe kuamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kitendo cha wewe kuamua kuwa kinyume na kweli ya Kristo, maana yake ni kwamba unapanda uovu, unapanda uharibifu, unapanda ubaya, unapanda dhiki, unapanda tabu kwenye maisha ya kwako, na wewe una mategemeo kabisa, kwa sababu ya uamuzi wako huo, yako matunda utakayokuja kuyavuna baadaye. Sasa kwenye kuvuna matunda, kwenye kupata mazao ya ubaya unaoupanda sasa, si tu kwako, uwe na uhakika kabisa kwa namna moja au nyingine vitakwenda hadi kwenye uzao wako. Watoto watakuja kutaabika katika ulimwengu, watakuja kupata dhiki na tabu, maisha yenye shida, pasipokuwa na ufahamu wa kiroho, wasipokuwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu ya kwamba kwenye uzao wenu uliopita, kwa babu zenu, kwa baba zenu, uovu walioutenda mpaka wameondoka duniani hawakupata nafasi ya kuhutubia, ndio unaowataabisha nyinyi. Sasa hiyo ni gharama nyingine, mpaka kuja kupata huo ufunuo ni lini? Tayari wameshapigika, wameshateseka katika ulimwengu vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumikia vifungo ambavyo vimesababishwa na wazazi wao na babu zao na bibi zao huko nyuma. Haleluya, wana wa Mungu. Sifa ya pili ya vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu binafsi. Sifa ya pili ni hii: vina tabia ya kuleta madhara ya muda mrefu au ya moja kwa moja. Vina tabia ya kuleta madhara ya muda mrefu au ya moja kwa moja. Yaani dhambi inazaa vifungo vya muda mrefu, mfano magonjwa, wakati mwingine aibu, wakati mwingine mateso au athari za kisaikolojia, wakati mwingine kudhalilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Chukulia mfano mwepesi kabisa. Pale tunapoambiwa ya kwamba Mungu anakataa ulevi, alafu bado mwana wa Mungu huyu huyu aliyeamua kuasi, aliyeamua kuvunja maagizo na maelekezo ya Mungu na kuamua kuishi maisha ya dhambi kwa sababu tu ya ulevi, mwisho wa siku mtu huyu anakuja kupata shida. Anatoka kwenye ulevi, anakutana na ajali mbaya barabarani, mwisho wa siku tayari ni ulemavu wa kudumu, tabu ya kudumu kwenye maisha. Ni kweli utatubu, ni kweli utarudi kwa Mungu kwa upya, lakini tayari una ulemavu kwenye maisha. Tayari umesababisha shida kwenye jamii, watu wanakuona kama muhitaji tena. Japokuwa mbinguni ni kweli utaenda kwa sababu umetubu dhidi ya hiyo dhambi, lakini una ulemavu wa kudumu kwenye maisha. Umesababisha mzigo kwenye familia, watu wanakutazama kama muhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa mapafu, hatari kwa afya ya mwanadamu, lakini bado mtu anapuliza sigara kama treni moshi, kama gari moshi. Pua inatoa moshi, haoni shida, haoni tabu, anaona furaha, anaona raha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii mtu huyu anataabika na kansa ya mapafu, lakini aliambiwa ni kweli kwamba umetubu, ni kweli mbinguni utaenda, lakini unateseka katika maisha haya kwa sababu ya kansa ya mapafu. Hakuna namna nyingine tena ya kuweza kutoka kwenye hiyo tabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Vivyo hivyo kwa habari ya uzinzi, Biblia inasema usizini, lakini bado watu wanatembea, wanafanya uasherati, wanafanya uzinzi wa kila namna. Lakini mwisho wa siku wanafahamu kabisa ya kwamba matokeo ya dhambi hii kuna ugonjwa, kuna magonjwa ya zinaa, lakini bado watu wanatembea katika njia hiyo hiyo. Mwisho wa siku leo hii wanataabika katika maisha, wanaishi maisha ya kutumia dawa siku zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kweli ya kwamba umeokoka, ni kweli ya kwamba uhakika wa kwenda mbinguni unao, ni kweli ya kwamba tunatumia dawa tunapata unafuu wa maisha, kuishi angalau kusogeza sogeza siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tayari tulishaambiwa tangu zamani. Kwa hiyo tunajikuta tumeingia katika vifungo ambavyo vimetokana na uchaguzi wetu sisi wenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini imani tulio nayo kwa Yesu Kristo ya kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana, kulingana na viwango vya kiroho ulivyo navyo ndani yako. Ukipata msaada wa kimbingu zaidi, ukipata msaada wa kiroho ule wa kweli kabisa, kwa imani iliyonyoka ndani yako kwa Mungu, una uhakika kabisa kwamba Bwana anaweza akatenda muujiza kwako, akaiondoa hiyo dhiki ulio nayo, akaondoa hiyo tabu ulio nayo, akaondoa hiyo mateso ulio nayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama Yesu Kristo aliweza kufufua wafu, hawezi kukuponya. Hawezi kushindwa kukuponya, hawezi kushindwa kukausha hivyo virusi ambavyo uko navyo, hawezi kushindwa kuiondoa hiyo kansa ulio nayo, hawezi kushindwa kuiondoa hiyo roho ya ulevi ambayo inakutesa usiku na mchana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ni swala tu la wewe kutambua ya kwamba ulijiingiza wewe mwenyewe kwenye vifungo vya kiroho ambayo sasa vinakusababisha uishi katika hali ambayo hiyo uko nayo sasa. Lakini ukimwamini Mungu katika viwango vya kiroho vya ndani vya kina kabisa, uwe na uhakika kabisa kuna wakati Mungu anaweza akakutendea muujiza ukawa ushuhuda kwa wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona vifungo ambavyo vinatokana na uamuzi wa kwetu wenyewe binafsi, jinsi ambavyo unaweza kuachilia madhara ya muda mrefu au ya moja kwa moja. Yaani dhambi inazaa vifungo vya muda mrefu kama vile magonjwa, aibu, mateso au athari za kisaikolojia, wakati mwingine na kudhalilika. Lakini angalia Mithali sura ile ya 5 ule mstari wa 22. Mithali sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasemaje? Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Zingatia hili neno. Kama Biblia ni ya kwako hujazima, basi unaweza ukapigia mstari ukachorea hapo hapo ukaweka maki ambayo itakusaidia kukumbuka huu mstari, ya kwamba naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Yaani dhambi inafikia hatua zinatufunga, zinatufanya kuwa watumwa wa dhambi. Dhambi inakukokota, inakupeleka kile inapotaka, inakutumikisha kila namna ambavyo yenyewe inataka hii wewe ufanye. Na ndio adui anapokamata, anapong'ang'ania vivyo hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, nikusihi sana, jitahidi sana kumlingana Mungu ili akuongoze katika maisha yako, usije ukaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya tatu ya vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu binafsi. Sifa ya tatu, vina tabia ya kuzuia neema ya Mungu kufanya kazi kikamilifu ndani ya mtu husika. Vina tabia ya kuzuia neema ya Mungu kufanya kazi kikamilifu ndani ya mtu husika. Milango ya baraka inafungwa na kusababisha kupoteza fursa au kuchelewa sana katika maisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ninaomba hapa nieleweke vizuri. Tunaposema kwamba vina tabia ya kuzuia neema ya Mungu, haimaanishi kwamba tunamwekea Mungu zuio. La hasha. Mwanadamu hata uwe muovu wa namna gani, huwezi kumzuia Mungu kufanya jambo lolote analotaka kufanya kwako. Mungu hazuiliwi na jambo lolote kwa mwanadamu. Akiamua kufanya jambo lolote kwako, anafanya pasipo kuzuiliwa na lolote.
Nieleweke kwanza hapo, mpendwa mtu wa Mungu, ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho ninataka nikueleweshe katika pointi hii. Tunaposema kuzuia neema ya Mungu kufanya kazi kikamilifu ndani ya mtu husika, ni kwa sababu ya uamuzi wako wewe mwenyewe binafsi. Mungu ameifunua neema yake kwako. Mungu anatamani kukusaidia. Mungu anatamani kukutoa kwenye hiyo tabia mbaya ambayo inakufanya uwe mtumwa wa dhambi, lakini ni kwa sababu ya uamuzi wako wewe mwenyewe, kwa sababu ya kung'ang'ana na hiyo dhambi, kwa sababu ya ugumu wa shingo ya kwako, Mungu naye anaona atulie. Huyu mwanangu huyu, huyu mwanadamu huyu, acha kwanza apigike vya kutosha, kuna wakati tu yeye mwenyewe atajitambua, alafu atanirudia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kuzuia neema ya Mungu kufanya kazi kikamilifu ndani ya mtu husika, ni kwa sababu ya uamuzi ama uchaguzi ambao wewe mwenyewe muhusika unaoufanya. Mungu anatupenda, anatupenda upeo. Ndio maana akasema katika Isaya 1 ile 18 19, anatuita kwa upendo kabisa, anasema njoni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nyekundu kama bendera, Mungu anasema atatusafisha, tutang'ara kama theluji, tutakuwa safi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tazama jinsi Mungu anavyotupenda upeo kwa viwango vya namna hiyo. Ni kwa sababu ya nguvu ya neema yake ambayo ameiachilia kwa mwanadamu. Lakini mwisho wa siku ni swala la sisi sasa kuamua, je, tuifuate neema ama tuikatae? Lakini neema inatuita ili tupate kutubu. Neema ya Mungu inakuita ili upate kutubu, ili Mungu akusaidie utoke kwenye hivyo vifungo ambavyo unateseka navyo leo hii kwenye maisha, kwa sababu ya matokeo ya maamuzi uliyoyafanya katika maisha ya kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo usijizuilie baraka kwa sababu tu ya mfumo wa maisha ulio nao, maisha ya dhambi. Mrudie tena Bwana Yesu ili uweze kuwa na mwanzo mpya wa maisha yako. Isaya 59 ule mstari wa pili. Isaya 59 ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito wala lisiweze kusikia. Ule mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ni maneno ya Mungu kabisa, na tunaamini kabisa na kujua na kutambua kabisa kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, ni mpaka pale wanapoamua kutubu. Kwa hiyo kwa maneno haya ambayo Isaya anazungumza, maana yake inaonyesha kabisa hawa watu kwamba wajitafakari njia yao, wajitafakari maisha yao, wajitafakari mfumo wanaotembea nao katika maisha ya kwao, ya kwamba Mungu anachukizwa nao, Mungu haupendi, na Mungu hatamani kuona watu wake wakiteseka, Mungu hatamani kuona watu wake wakitabika. Na ndio maana ile Isaya 42 ule mstari wa 22, Mungu anaposema watu hawa ni watu wangu wamefungwa katika magereza, anajua kabisa ni jinsi gani anavyowapenda watoto wake, anajua vitu vya thamani alivyowekeza kwenye maisha ya watoto wake, anawasikitikia, anawaonea huruma, anatamani wajue ni jinsi gani Mungu anavyowapenda, anatamani ajue ni jinsi gani anavyowahitaji kwenye kambi ya kwake, jinsi anavyowahitaji katika zizi lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Maovu yetu yanatufanya Mungu atuzuilie tusiuone uwepo wake, tusiuone utukufu wake, tusiuone wema wake, tusione fadhili zake. Lakini haimaanishi kwamba Mungu hatupendi, haimaanishi kwamba Mungu ametuchukia, la hasha. Mungu anatupenda sisi sote, lakini tunapokwenda kinyume na mapenzi ya kwake, ndipo anapotutumia ujumbe. Anatamani tumrudie yeye kwa moyo wa toba na rehema, ili atusaidie kutoka kwenye vifungo ambavyo tumejisababishia sisi wenyewe kwa sababu ya mfumo wa maisha tuliochagua kuuendea, ambao ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ilikuwa ni sifa ya tatu, na sasa tuangalie sifa ya nne Alafu tutaweka kituo kwa siku ya leo. Sifa ya nne ya vifungo tunavyojitakia sisi wenyewe, tunavyojifungia sisi wenyewe. Vifungo hivi vina tabia ya kujenga hali ya mazoea ndani ya mtu na kuwa mtumwa wa dhambi kikamilifu. Hii iko wazi, wala haina uhitaji wa kuifafanua sana. Wewe mwenyewe unajijua kabisa dhambi ambayo unaifanya, unayoishi, unajitetea kila siku, unajifunika kila siku, unajitahidi kuiacha lakini unashindwa. Tayari ujue kabisa hicho ni kifungo cha kiroho ambapo adui ameona udhaifu wako na yeye ameamua kung'ang'ania hapo hapo ama kukamata hapo hapo. Vina tabia ya kujenga hali ya mazoea. Yaani kulewa wewe kwako huoni kwamba ni shida, kufanya uzinzi kwako wewe huoni kama ni shida, kusengenya kwako wewe huoni kama ni shida, kutukana wewe kwako huoni kama ni shida, magomvi kwako wewe huoni kama ni shida, kuwawazia wengine mabaya huoni kwako kama wewe ni kosa mbele za Bwana, na mengine mengi yanayofanana na hayo. Kwa kifupi ni kwamba Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22 na ule mstari wa 23, yale matunda ya mwili yale ndiyo yanayotengeneza mazingira ya kuwa na tabia ya mazoea ya kuizoelea dhambi, kukubali kuwa mtumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema nini katika Warumi 6 ule mstari wa 16? Warumi 6 ule mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki? Kwa kifupi ni kwamba ukichagua kumtumikia shetani, ukichagua kuishi dhambi, maanake umechagua kumtumikia shetani, umechagua kuwa mtumwa wa dhambi. Ukiamua kumtii Yesu Kristo, maana yake umechagua kuwa mtumwa wa haki, yaani umechagua kuyatumikia makusudi na mapenzi ya Mungu ya wewe kuwepo hai hata hivi leo katika uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pendo mwana wa Mungu, kwa leo ninaomba niweke kituo hapo. Kwa siku ya kesho tutasogea tena mbele kidogo, alafu tutaangalia baadhi ya mifano ya kibiblia tutakapomaliza au sifa ya tano. Tutakapoitazama kwa ufupi, tutaweza kuona ni jinsi gani sasa kwa mifano ya kibiblia hivi vifungo ambavyo tunajitakia sisi wenyewe tunavyoweza kujifunza katika mifano hiyo. Ninaomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa kuwa wewe ni mwema. Sante kwa ajili ya neema hii uliyotupa ya kutufungua akili na fahamu zetu katika kufahamu vifungo vya kiroho katika maisha yetu, ambavyo Mungu tunajisababishia sisi wenyewe pale tunapokengeuka na kuamua kuishi dhambi na kuacha kabisa kuyaishi makusudi na mapenzi ya kwako. Ninakusihi Mungu wa rehema na neema, kwa nguvu ya neno lako, kwa nguvu ya maarifa haya, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako, ukatusaidie kutufungua katika vifungo hivi, ukasaidie mtazamaji huyu anayefuatilia mafundisho haya kujitoa katika vifungo vya namna hii kwa nguvu ya neno lako, kwa nguvu ya makusudi na mapenzi yako ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu Mtakatifu, tunapoleta shukrani za mioyo yetu pamoja na sadaka zetu kwa njia hii ya mtandao, ninaomba Bwana ukapokee maombi yetu, ukazitakabali na sadaka zetu. Utukufu na sifa Bwana tunakurudishia wewe. Ikikupendeza utupe tena neema kwa siku ya kesho, tuanze kuendelea kujifunza katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani Baba tumeomba na kushukuru, amen. Nikukumbushe mpendwa mtu wa Mungu, usisahau kushare linki, usisahau kulike, lakini pia usisahau kusubscribe. Na wewe kama ni mgeni, basi fuatilia vimwendelezo wa vipindi hivi tulivyoanza navyo kwa wiki iliyopita. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.